So siku ya leo ni wasiwasi mkubwa sana unawaingia Jacob pamoja na Sandra mara baada ya Lizzy kumiss darasani. Inaweka katika mawazo marafiki zake na wanaamua kwenda hadi home na wanakutana na dada yake Lizzy, na anashangaa Lizzy bwana aliondoka fresh tu hapa maskani, lakini inakuwaje tena hayupo chuo? So ikabidi pia apigiwe mshua kupewa taarifa kuhusiana kwamba Lizzy hajulikani alipo. Wakati hayo yote yanaendelea, Jacob, Sandra pamoja na dada yake Lizzy wanamtafuta Lizzy popote alipo. Lizzy hapatikani hata kwenye simu. Yeye Lizzy yupo pamoja na Sami wakiendelea na starehe zao, na Sami anatumia upenyo huu kumvutisha sigara Lizzy. So Jacob on the next day akawa anamuuliza Lizzy alikuwa wapi siku ya jana. Lizzy ana mind sana, wala hataki kumweleza chochote kile, and of course anamwambia alikuwa na Sami. Jacob akawa anamueleza kwamba jamani, mtu mbaya na ameshakuwa jela mara kadhaa kwa kosa la unyang'anyi na matumizi ya madawa, na huyo sio mtu mzuri kwako. Lakini Lizzy akamtaka mwamba kwamba akae mbali na maisha yake na hataki mshauri yoyote kuhusu namna ya kuishi. So anarudi home, anakutana na Mshua akiwa katika bad mood. Mshua anamhoji pale alikuwa wapi, lakini bibie akawa anamdanganya pale Mshua kwamba alikuwa library akijisomea na ilikuwa ni muhimu, so hakuona haja kuwataarifu marafiki zake. Mshua alimind sana na alichokiamua ni kumnyang'anya simu na kumwambia hakuna TV wala break time wala kwenda kokote, wewe ni ndani tu. So Liz akiwa anazungumza na sister wake ni kwamba sister wake akawa anampiza mwambie ukweli alikuwa wapi siku jana, cause alienda chuo hakumkuta. Liz akaamua kumwambia ukweli sister wake kwamba alikuwa na Sami, na ni jambo ambalo sister pia anaona dogo lake anayumba, kwa sababu toka ameanza ku hang out na Sami ameanza kufanya vitu ambavyo mwanzo alikuwa havifanyi kabisa. Basi Jacob kwa sababu yuko na mapenzi ya dhati kwa Lizzy, lakini alishindwa kuwa naye kwa sababu ya namna ambavyo yeye pengine mwanzoni alimuona Lizzy havutii na nini, lakini moyoni ni kama Jacob still ana mapenzi ya dhati na Lizzy. So akawa anajitahidi kumweka sawa, lakini Lizzy hataki kumsikiliza, na at the end of the day anaamua kukutana tena na Sami again, na leo hii ilikuwa ni Sami kwenda naye club. Baada ya Sami kumwangalia mavazi akaona sio kweli, inabidi bibie achange mavazi yake aonekane kama yuko tofauti sana na mavazi fulani ya club, inabidi pia yatupie mwilini mwake. So Liz akawa amemwambia kwamba nimejibebea nguo zangu za club, haina tatizo. So mwana akawa amempeleka sehemu abadilisha, alafu ni good to go. Before hajasepa, Sami akawa anamvutisha kidogo cha Arusha pale ili akili ikae sawa, alafu waishie. So baada ya bata refu, Sami na Lizzy mpaka magetoni, na ndio siku ambayo mwaneto akawa akalimega tunda kwa mara ya kwanza la Lizzy bwana. So kesho yake asubuhi bibi akawa amelala tu na sista wake anachukua jukumu la kumwamsha cause hata kuingia ndani ni vile hakumuona kabisa. So baadaye Lizzy akawa anamsimulia Sandra kuwa jana alienda club for the first time, aliweza kunyooshwa viungo, na at this point Sandra alishangazwa sana na hakuwa na furaha cause anaona ni kosa baya sana ambalo tayari rafiki yake amelifanya. Liz anaamini yeye sio wa kwanza na anaamini hata Sandra yeye tayari bana sio virgin, lakini Sandra anamwambia kwamba yeye ni virgin. Alimsii kwamba kila ambacho amekifanya Lizzy kwamba hakutakiwa kukifanya, alitakiwa ampe mtu ambaye anampenda na sio tu mtu from nowhere. So vyote ambavyo Sandra alikuwa akizungumza kuhusu kwenda club, sio kunywa pombe, ni kwamba hajawahi kufanya hata kimoja, ila alitaka rafiki zake wasimuone wakuja, kwa hiyo akaamua kuzuga tu ajione pia na yeye ni wa mjini. Lizzy ni kama alijiona mjinga sana na anakiri kwamba hampendi jamaa, ila alikuwa anapenda tu ile vibe aliyokuwa anaipata, na alidhani anafanya kitu ambacho kila mtu alikuwa anafanya, yani atajiona yeye pia ni mjanja. So mara baada ya pale Lizzy akawa anataka kujihakikishia kweli kama alichokifanya ilikuwa ni sahihi. Anakwenda kwa Sami na kumuuliza kwamba anamchukuliaje. And of course Sami akamwambia kwamba anampenda na yupo tayari kuwa naye. So bibi akajipa imani kwamba kile ambacho Sandra alimwambia basi Sami amekubali bwana kuwa naye kwenye mahusiano, yani kumpa mtu virginity yake yule ambaye anampenda. So kesho yake Lizzy ana miss class one day na zimebaki wiki mbili tu kwa ajili ya mtihani. Sandra kupendezwa akaamua kumtimbia maskani, lakini Lizzy kwake ilikuwa ni too cold tu, wala hakuchukulia maanani kabisa. Kubwa zaidi akawa anamchana Sandra kuwa Sami amekubali kuwa naye kwenye mahusiano. So wakiwa wanazungumza, Lizzy alitoka kidogo. So wakati alitoka, Sandra akawa amechukua notebook ya Lizzy kusoma. Kusoma anakutana na maneno ambayo yanamlenga Jacob kwa sababu inaonyesha wazi kwamba ni mtu wake wa maisha, yani mwanaume ambaye alikuwa anatamani kuwa naye, anampenda. So Sandra mara baada ya kusoma yale maneno aligundua kwamba ni kwa nini kumbe Lizzy anamchukia Jacob, na ni kwa sababu pia ya kumchagua yeye. So ni kama ilimkera hivi na aliona kama rafiki yake ni kama anamgeuka hivi. Lizzy akawa anamuomba msamaha Sandra, lakini Sandra akawa anamwambia kwamba kama anataka waongee basi amwambie Jacob kuwa hamtaki tena. So Jacob anatimba mpaka home kwa Lizzy na kumweleza ukweli kwamba anampenda, na kwa kuwa amesikia kwa Sandra kuwa amemwandika kwenye diary, basi na yeye amekuwa anampenda muda mrefu tu, na yeye na Sandra Kwa sasa tayari wameshaachana kwa sababu tayari ameshagundua nipo na wewe. So alichokiamua Lizi ni kwamba yeye hawezi kuwa pamoja na Jacob kwa sababu tayari yuko na Sami na hataki kumuumiza rafiki yake. So mara baada ya mazungumzo na Jacob, Lizi akafunga mlango akawa analia. Dada mtu anamkuta analia, anaamua kumbembeleza pale, lakini Lizi akaamua kumweleza dada yake kuwa anampenda Jacob lakini hawezi kuwa naye kwa sababu hataki kumuumiza Sandra na hajui afanyeje. So Sami akawa ametimba mpaka home tena kwa Lizi, na raundi hii anaamua kumvutisha madawa ya kulevya cause amemkuta Lizi akiwa katika mawazo. So Lizi baada ya kupiga puff akawa anajiona yupo sawa kinoma. So ghafla Mshua anaingia na kumkuta Sami mjengoni kwake. So anashangaa kumuona Sami, imekuwaje tena ametimba mpaka maskani kwake? Alishawahi kumkaba na kumuibia, kwa hiyo akaamua kumtimua. Lizi anashangaa mshua wake kamjuaje Sami. So mara baada ya pale Sami kuondoka, Mshua akawa anashangaa kuona mtoto wake amebadilika sana siku chache tu alizoondoka na kuhang out na Sami ambaye yeye ndiye alimsweka ndani. Mshua akawa ameishiwa nguvu kabisa. So kesho yake Lizi akawa anazungumza na Sami, na Sami akaamua kumweleza ukweli kwamba alikuwa anamtumia tu ili kulipiza kisasi ambacho mshua wake alimfanyia. Sami akawa anadai kwamba mshua wake alimfanyia, alimharibia maisha yake, alimkamata akamweka ndani, na mwisho wa siku ikapelekea hata yeye kuacha chuo, kitu ambacho kikamfanya yeye kurudi nyuma kwenye maisha yake. Lizi kinachomuumiza zaidi ni kwamba ameitoa virginity yake kwa Sami, mtu ambaye havutiwi naye kabisa na amegundua kwamba ni mtukutu kinoma. Na Sami anamwambia Lizi kwamba ishu ya tunda hilo hata kama ningeliacha nini ungeenda kuliuza barabarani ama ingekuwaje? So Lizi aliumia sana na akaamua kusema. Lizi akawa ameenda hadi kwa Sandra kumuomba msamaha na kuhisi kwamba angewasikiliza mapema wala asingekutwa na mambo kama haya. Anaumia cause mwamba amechukua virginity yake na anajiona mjinga sana. So Lizi mara baada ya kurudi nyumbani akajiona amepagawa kabisa, ameshaharibu maisha yake, akaamua kutumia madawa ya kulevya ambayo alipewa na Sami, ikamfanya kuvurugwa akili kabisa na akawa chizi kwa muda fulani. So Sandra na Jacob wakawa wamefika, wanashangaa kumuona Lizi katika hali ile, na pia wao wanamueleza Mshua kwamba hawakujua kwamba Lizi anatumia madawa. Wakati issue imekuwa settle, Sandra na Jacob wametoka, lakini Jacob akawa anamuomba Sandra kubaki bwana kuweza kukaa na Lizi mpaka pale hali yake itapokuwa sawa. Sandra akakubali na alimuelewa Jacob kwamba amemchagua Lizi na wala hakuumia kabisa, so akamruhusu Jacob kuendelea kubaki na Lizi. So baada ya Lizi kuwa sawa, wanakutana na Sandra pia, wote wanakuwa ni wenye furaha. Sandra anafurahi kuwaona wawili hao wakiwa pamoja. Lizi kutokana na matatizo yake ni kwamba alimisi mtihani na atamaliza mwakani chuo, wenzake watamaliza kabla yake, na ni jambo ambalo pia lilimuumiza, lakini wakawa wanampa faraja pale kumwambia kwamba hakuna kilichoharibika na yeye pia atamaliza tu. Basi bwana, maisha ya Lovebirds Jacob pamoja na Lizi yakawa yameanza rasmi tena, na inakuwa ndo mwisho wa picha hili linaitwa My School Boyfriend. Unaweza ukalitafuta kwenye YouTube. Mimi ni International Golden Presenter IGP, inapatikana Instagram, Twitter ambao ni mtandao X kwa sasa, lakini pia TikTok natumia jina moja Yusuph de Brave kama ambavyo imeandikwa kwenye chaneli yangu.